Katika ikulu ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi inatarajiwa kuimarishwa. Hii ni baada ya Rais William Ruto na Gavana Johnson Sakaja kutia saini makubaliano ya ushirikiano yanayolenga kuifanya Nairobi kuafikia kiwango cha kimataifa. Makubaliano hayo na yaliyotiwa saini na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi yanaweza kulenga kuweza kuimarisha utendakazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi ili kuweza kuboresha huduma zile ambazo zipo katika kaunti ile. Victor Kayanda anaarifu.
Takriban wiki moja baada ya mazungumzo ya ushirikiano wa kuboresha jiji la Nairobi kuanza, leo hii serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zimetia saini mkataba unaolenga kuhakikisha jiji hilo linaafikia viwango vya kimataifa.
What we are augmenting today is not a transfer of functions. Let me repeat. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full.
We're on the journey to Singapore, and Nairobi will not be left behind. This is the capital of Singapore, Excellency. The capital city will remain at the center of the transformation to first world status.
If you have been to Uganda and you look at what is happening even at the airport, you will see that changes are taking place. Go to Luanda in Angola. Go to Zambia, Lusaka. We must break away from the comfort zone.
Mkataba huo uliotiwa saini na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na Gavana Johnson Sakaja unalenga kuboresha jiji la Nairobi kwa gharama ya shilingi bilioni 80. Baadhi ya majukumu ambayo serikali ya kitaifa itashirikiana na ile ya kaunti kutekeleza ni pamoja na ukusanyaji wa taka, ujenzi wa barabara, masoko na nyumba, pamoja na usambazaji wa maji safi kwa wakazi.
Under this agreement, we will complete 10,000 and install an additional 40,000 lighting points. Because high electricity costs contribute to outages, we will transition progressively to solar solutions. I have
Serikali ya kitaifa ikitarajiwa kutumia shilingi bilioni 1.5 katika kuwekeza umeme ili kupunguza gharama ya nishati katika maeneo ya mabanda. Rais Ruto pia akimpa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen siku 60 kuweka mikakati ya kuimarisha hali ya usalama jijini.
Security is non-negotiable, especially for a modern capital city like Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit.
Wakati wa hafla hiyo, rais alikuwa na ujumbe mahususi kwa wanaoingiza siasa katika ushirikiano huo.
That there comes a time when we must pull together. There comes a time when we must put aside partisanship and posturing. This is not an occasion for us to throw around titles, Excellency that and Excellency the other one, Honorable this and Honorable the other one. It is a time when we should hold hands together.
Victor Kayanda, Undugu TV.